Naitwa Magesa Lucas Majogolo.
Magesa?
Lucas Majogolo au Majogolo Nyerere.
Sawa sawa.
Yeah.
Eh bana, umekuja kwa staili ya aina yake. Ni kama mfano wa nani? Tuambie kwanza wewe mwenyewe kwanza.
Mfano nilokuja nao brother, nahisi Watanzania wote wanajua kwamba ni sanamu la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, muasisi wa uhuru wetu wa kudumu tulionao mpaka sasa hivi. Yeah, so nimefikiria nikakaa nikaona kabisa kwamba kuna upungufu fulani wa ushabiki ambao tulionao, kwa sababu watu wengi wamekalili kujipaka marangi, kuvaa kike, yani kuna namna fulani ambayo tumeisahau. Kwa hiyo nikasema sio mbaya nikija kama ndugu yetu yule aliyeanzisha hii style wa Kongo yule anaitwa Michael Kuka, sio mbaya kutokana na kwamba content aliyoitumia ni sanamu na sisi kwetu sanamu tunalo, so sio mbaya nikitoka nayo kwa ukubwa, kwa sababu Nyerere ni shujaa kuliko Lumumba.
Nyerere
Alikuwa shujaa kuliko Lumumba, kuliko Lumumba.
kuliko Lumumba.
Na Nyerere amesaidia nchi zaidi ya 3 au 4 na zaidi hapa Afrika. Kwa hiyo kitu hii hapa imenipa nguvu sana ya kuja nayo, na Watanzania wamepokea kwa ukubwa, na nitazidi kuwepo zaidi na zaidi.
Sawa. Umeanza msimu huu?
Ya, nimeanza msimu nimeanza msimu uliopita.
Au ushawahi kufanya?
Nimeanza kama miezi 6 iliyopita. Ya, miezi 6 iliyopita. Nimeanza naye kitu kutokana kwamba ligi ndogo ndogo huko nyuma, Samia Cup, Ndondo Cup nimefanya sana, nimepata tuzo huko Samia Cup na Ndondo Cup ndo ligi inaendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuja kwa ukubwa bro, mtegemee, nikitegemee tuombe uzima.
Sawa sawa.
Yeah.
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 26 tu brother.
Ah, Mjaluo. Wa kabila gani?
Mimi Mkwaya kutoka Mara.
Mjaluo.
Mkwaya Wajita, mimi Mjita kutoka Musoma.
Ah, Jita.
Yeah.
Wa Mara.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio brother.
Kwani na Mwalimu Nyerere alikuwa ni Mzanaki.
Mwalimu Nyerere alikuwa Mzanaki, mimi ya namsikia, mimi Mkwaya.
Mzanaki naye kutokea Mara.
Mkwaya na Mzanaki ni kama vile wanaendana. Kwa hiyo nawasikia Wakwaya, Wazanaki, Wasweta wote ni kitu kimoja.
Yeah. Nasikia Mzanaki na Msimbiti na Mkwaya ni jamii moja ya Wakurya. Au sio kweli?
Sio kweli, Wakuria wamepishana kidogo. Ya, na Wazanaki kidogo, sio sana. Ila ukija sisi kwetu Wakwaya na Wajita ndio tunataka kujitenga kidogo zaidi. Ya, kutokana kwamba Wazanaki wamejiweka namna no, Wakuria wamejiweka namna fulani hivi ya kwao kwao, kuanzia tabia kila kitu. Ya.
Sasa tuambie utaratibu wako utakuwaje? Dakika 90 za mchezo au una muda wako ambao utasimama, baada ya muda utaendelea na mambo yako mengine, ama utaratibu ukoje? Kwa hiyo umejengewa
Kwa siku ya leo au kwa
yaani wewe mwenyewe utaratibu wako ukoje?
utaratibu wangu mimi kama mimi kwa siku ya leo nitasimama kuanzia engineer atakapokanyaga uwanjani mpaka tamasha linaisha. Lakini kwa kawaida nasimamaga dakika 90 za mchezo au 120 au na kuendelea. Ila kwa leo nitasimama zaidi ya masaa 4 au 5 kuendelea. Na maana mpaka tamasha itakapo, mechi itapigwa mimi nimesimama, mchezaji atatambulishwa mimi nimesimama, engineer atazungumza mimi nimesimama, kila kitu kitafanyika mimi nimesimama. Kwa hiyo wanitegemea kuniona kwa ukubwa.
Unafanyaga mazoezi?
Yeah brother, mazoezi lazima.
Unasoma muda mrefu?
Yeah, mazoezi lazima nifanye kwa sababu natumia damu.
Unasoma muda gani wa mazoezi?
Mazoezi nafanya zaidi ya masaa 5 au 4.
Unakuwa umesimama wapi? Ndani, unakuwa nje au
Uwanjani bro.
uwanja wa mpira?
Yeah, nafanyia uwanjani kwetu hapo Mwenge. Mimi naishi Mwenge hapa hapa. Kwa hiyo mazoezi nafanyia Vinyago pale. Yeah, toka nyumbani.
Watu wacheza mechi zao zingine, wewe umesimama.
Yeah, mimi nimesimama tena na kitu juu nimeshikilia kwa sababu hii fimbo ina uzito. Kwa sababu yeah.
Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 26 tu brother.
Ah, Mjaluo. Wa kabila gani?
Mimi Mkwaya kutoka Mara.
Mjaluo.
Mkwaya Wajita, mimi Mjita kutoka Musoma.
Ah, Jita.
Yeah.
Wa Mara.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio brother.
Kwani na Mwalimu Nyerere alikuwa ni Mzanaki.
Mwalimu Nyerere alikuwa Mzanaki, mimi ya namsikia, mimi Mkwaya.
Mzanaki naye kutokea Mara.
Mkwaya na Mzanaki ni Kama vile wanaendana. Kwa hiyo nawasikia Wakwaya, Wazanaki, Wasweta wote ni kitu kimoja.
Yeah. Nasikia Mzanaki na Msimbiti na Mkwaya ni jamii moja ya Wakurya. Au sio kweli?
Sio kweli, Wakurya wamepishana kidogo. Au utaratibu wangu mimi kama mimi kwa siku ya leo nitasimama kuanzia engineer atakapokanyaga uwanjani mpaka tamasha linaisha. Lakini kwa kawaida nasimamaga dakika 90 za mchezo au 120 au na kuendelea. Ila kwa leo nitasimama zaidi ya masaa 4 au 5 kuendelea. Na maana mpaka tamasha itakapo, mechi itapigwa mimi nimesimama, mchezaji atatambulishwa mimi nimesimama, engineer atazungumza mimi nimesimama, kila kitu kitafanyika mimi nimesimama. Kwa hiyo wanitegemea kuniona kwa ukubwa.
Unafanyaga mazoezi?
Yeah brother, mazoezi lazima.
Unasema muda mrefu?
Yeah, mazoezi lazima nifanye kwa sababu natumia damu.
Unasema muda gani wa mazoezi?
Mazoezi nafanya zaidi ya masaa 5 au 4.
Unakuwa umesimama wapi? Ndani, unakuwa nje au
uwanjani bro?
Uwanja wa mpira?
Yeah, nafanyia uwanjani kwetu hapo Mwenge. Mimi naishi Mwenge hapa hapa. Kwa hiyo mazoezi nafanyia Vinyago pale. Yeah, toka nyumbani.
Watu wacheza mechi zao zingine, wewe umesimama.
Yeah, mimi nimesimama tena na kitu juu nimeshikilia kwa sababu hii fimbo ina uzito. Kwa sababu
Na nusu saa 3 tunaendelea kuangalia game kutoka Nangwanda kule, si ndio? Na kule leo nimeambiwa wachezaji nao wanatutizama, wana morali hatari. Kwa hiyo wananchi, saa 2:30 utambulisho rasmi. Bwana, kwa wakati wanaingia hapa injinia na mchezaji, kila mmoja atawasha simu yake, atarekodi, atajisifii. Bwana, tuhakikishe kwamba dunia tunaichafua. Wana.